Asante. Joey. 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 Kwa majina mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa area ya Embu. Mimi nimetoka kule Mlimani. Na Mama Ida Odinga, mimi ni mmoja wa wale I've interacted a little bit na baba, kwa sababu mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge, na close to 80% ya the Young Members of Parliament wote wamepitia katika mikono ya Raila Amolo Odinga. Na niko hapa leo kupeana pole on behalf of myself. Pia Mama Ida, nimekuja na delegation pia kutoka hapa Embu. Sijui wako wapi, wasimame waonekane tafadhali. Kama wako hii area wakuja wasimame. Niko na delegation kubwa sana ya watu wa kutoka Kisumu, Siaya na kwingine kule Embu, over 5,000. Na nilichukua viongozi wao nikasema tukuje leo tuambie baba pole. Wengine walikuwa wanasema ile siku ya mazishi walipiwe bodaboda kutoka Embu. Nikawaambia msijali, tutakuja tuweze kuomboleza pamoja na familia. Lakini nataka kusema jambo moja tu. Mama Ida, wale watu wetu kutoka Mlima Kenya wanakupenda na wanaheshimu hii familia. Wale kidogo umesikia wakiteleza kama Governor Kahiga na wengine, au hawaongei on behalf of the community, wanaongea on behalf of themselves peke yao na tumbo zao. Na nataka kusema Mama Ida, Kenya still needs the Odinga family. Kenya still needs your counsel, your mentorship, and your solidarity and unity of this country will continue being strengthened. Na tukiendelea mbele, tafadhali Mama Ida, hata wewe sasa tunataka utembee ukuje mpaka kule Embu, kwa sababu huko pia uko na mafani wengine wengi sana. Na zaidi ya hayo, mimi ni kuambia Kisumu tunawapenda, Siaya tunawapenda, kila mahali huku. Kenya is one and nobody should divide Kenya on tribal lines, kwa sababu Kenya ni moja kulingana na ile kitu baba alifunza. Asante sana, Mungu awabariki. Joey! Joey!
Asante sana Mukunji, wacha niite kijana Mkamba ambaye anaongea Dholuo na uchukue muda mrefu. Kennedy B.